Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe Watanzania wote ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari vilivyokuja hapa. Na niwakaribishe pia mashabiki na wanachama Young Africans. Lengo la kuitisha mkutano huu ni kutaka kuwajuza mambo mawili matatu kuhusu klabu yetu Young Africans na nini tunataka tukifanye kwenye mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imerejea salama kutoka Kigali, Rwanda. Timu iliingia jana usiku kutokea Kigali, Rwanda na wachezaji wakaenda straight makwao, lakini leo kambi inaendelea pale Avic Town majira ya saa 10 jioni hivi tutaanza mazoezi yetu kuelekea mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo Football Club. Wakati tunasafiri tunakwenda Kigali, Rwanda, tulitoa taarifa ya kumkosa nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye taarifa yake tuliisema anakosekana kwenye timu kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambayo alimkumba, na benchi la ufundi chini ya Master Gamondi akapewa ruhusa aende kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwenyezi Mungu amemjalia mambo yake yamekwenda sawa, na leo timu inapokwenda kuanza mazoezi pale Avic Town tukijiandaa na mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi na kikosi kuelekea mchezo huo. Nimewambia tuna mechi ya ligi siku ya Jumatano na itachezwa pale Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Mpinzani wetu ni Namungo Football Club. Kama ilivyo kawaida, hauwezi kuwa msimamo wa ligi kuu ya NBC na ukatazamika kama klabu inayoitwa Yanga haipo kwenye nafasi ya juu. Huo hauwezi kuwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tumesafiri kwenye majukumu ya kitaifa kwenda kuliwakilisha taifa letu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari msimamo umebadilika. Kuna watoto wamerukaruka wamekuja juu pale. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kuwakumbusha hawa watoto pia ambao nao wamekuja juu kwenye nafasi ya kwanza, ili uitwe msimamo wa ligi kuu ya NBC na ukapendeza kutazamika, ni lazima nafasi ya kwanza au amekaa Young Africans. Na huu mchezo wa Jumatano inshallah dhidi ya Namungo Football Club ndio utakuwa mchezo ambao unakwenda kuturejesha kwenye nafasi yetu. Tutakuwa tunakaa nafasi ya kwanza tukienda kimataifa, ikitokea ligi imechezwa mtu kaja juu, tukirudi tunamrudisha kwenye nafasi yake. Utaratibu utakuwa huo kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wakakaa namba moja kwa muda mrefu, wiki mbili, wiki tatu, wanaweza kujisahau kidogo. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Namungo Football Club ni miongoni mwa timu ngumu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Wako na mwalimu mwenye uwezo mkubwa Cedric Kaze ambaye alikuwa na klabu yetu last season. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri kweli kweli kwenye umbinu, lakini pia kwenye ufundi pale kwenye pitch. Wako na wachezaji wazuri, wako na mwalimu mzuri, lakini pia sisi Yanga tuko na benchi la ufundi zuri, tuko na wachezaji wazuri ambao tunaamini watakwenda kuipambania nembo ya klabu yetu iweze kupata matokeo mazuri, turudi katika nafasi yetu ya kwanza. Mchezo huu utapigwa Azam Complex kama nilivyowaambia majira ya saa 1 kamili jioni. Nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo huu ambavyo tayari vimeshaanza kuuzwa kwenye vituo mbalimbali, lakini pia kupitia mitandao ya simu. Wenzetu wa Ncard tayari wameshatoa huduma huko, viingilio vimeshaanza kuuzwa. VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na VIP B ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Naomba nirudie kwa ambao hawajasikia vizuri. VIP A ni shilingi 20,000, mchezo wetu wa Yanga na Namungo Football Club. VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mechi hii itachezwa Jumatano Azam Complex saa 1 kamili jioni. Sasa mechi hii ina upekee wake. Mbali na kuwa mechi ya ligi kuu ya NBC, Lakini mechi hii sisi Yanga, mechi hii ina upekee wake. Na upekee wake ni upi? Juzi wakati klabu yetu ipo Kigali, Rwanda, na tukacheza mechi dhidi ya Al Merrikh pale tukashinda goli 2-0. Stori kubwa Afrika haikuwa Yanga kushinda goli 2-0 ugenini. Stori kubwa iliyotikisa Afrika ni rekodi ambayo mashabiki wa Yanga wameiweka kwa kuwa mashabiki wa kwanza barani Afrika kusafiri umbali mrefu na timu yao kwenda kuishangilia kwenye uwanja wa ugenini. Story ilikuwa hapo. Mashabiki wetu wa Young Africans wameiingiza klabu yetu kwenye historia, wameipa rekodi klabu yetu kuwa klabu ya kwanza iliyokuwa na mashabiki wengi ugenini kwenye mchezo wa Champions League. Hakujawahi kutokea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kukawa na mashabiki wengi kiasi kile ambao ilitokea pale Kigali. Tunaonaga hapa timu za kaskazini zikija hapa wamezidi sana watu 100, 100, 110, 150. Hata wao kwa wao wakicheza, labda wanacheza Wydad na Al Ahly, mashabiki wamesafiri sana, hawatoboi buku. Yaani mechi inapigwa pale hawatoboi buku ambao wanasafiri. Yaani kwa mfano wa Morocco wanasafiri wanakwenda Misri, hawatoboi buku ambao wanaingia uwanjani. Na hapa hatuzungumzii wale ambao wanaishi kule, sababu je, kuna timu zinasafiri alafu unakuta kuna wanafunzi wanasoma kule, kuna Watanzania pia wanaishi kule. Tunazungumza msafara wa mashabiki ambao wametoka Tanzania wameenda nchi jirani kwenda kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ugenini. Hapo ndiko stori kubwa ya Afrika ilipokuwepo. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans waliohakikisha wamesafiri kilomita nyingi kwenda kuitengeneza heshima ya klabu yao, kwenda kutengeneza historia na rekodi kubwa ya klabu yetu ya Young Africans. Sasa mchezo huu wa Jumatano, uongozi wa Young Africans umeutengeneza maalum kuwa mchezo wa sisi wanayanga kuwatambua na kuwapa maua yao mashabiki na wanachama wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda Kigali, Rwanda. Nazungumzia kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mwanza, Geita, Kigoma, Kahama na sehemu nyingine ambazo nimesahau kuzitaja. Wote ambao walisafiri siku ya Jumatano pale Azam Complex, mchezo huu ni maalum kwao, kwa club kusherehekea pamoja historia hii na kuwapongeza kwa kuisaidia klabu yao kuingia kwenye hiyo rekodi, klabu ya kwanza Afrika. Sasa mchezo huu tutautoa special kwa ajili ya hao mashabiki wetu. Kwa sisi ambao hatukubahatika kusafiri, ambao tuko Dar es Salaam kwa sababu tofauti tofauti ya kusafiri, uko zako Mbande, uko zako Mbagala, Kinondoni, Kawe na sehemu yote ile, hukubahatika kusafiri kwenda Kigali, Rwanda, kwenda kuishangilia timu yako. Mchezo huu wa Jumatano ni mchezo wako pia maalum wewe kuja kuwapongeza mashujaa wa klabu yako ambao wamekwenda kuitengeneza historia ambayo leo hii wanayanga wote tunajivunia nayo. Hukusafiri, lakini leo hii unaweza kuingia kwenye grupu la WhatsApp ukatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi, tumekwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hukusafiri, lakini unaingia kwenye peji yako ya Instagram unatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi ya kusafirisha watu wengi kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo, wewe ambaye haukusafiri utakuwa umefanya kosa kubwa kama hautakuja Azam Complex kusherehekea pamoja na mashujaa ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Tunataka ambao wamesafiri wako Mwanza, ambao hawatapata bahati ya kuja kwenye mchezo huu wa siku ya Jumatano, wakiwa kwenye TV wanaona Azam Complex imejaa na wanaona wakipewa maua yao. Sasa maua yao tunawapa kwa namna gani? Kwenye football inafahamika shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Hii kila mtu anafahamu. Na kwenye hiyo dakika ya 12 Mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tumeingia Azam Complex dakika ya 12 ya mchezo, tatakiwa tusimame kwa dakika moja, tupige makofi ya heshima kwa kuwapongeza wananchi, wanachama, mashabiki wenzetu ambao wamesafiri kuelekea Kigali kuitengeneza historia ya klabu yetu. Dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame uwanja wote wa Azam Complex. Lakini pia kama upo kwenye kibanda umiza popote pale, dakika ya 12 mwananchi unatakiwa usimame, waambie leo tunawapongeza mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu kuitengeneza historia ya klabu yetu. Na dakika hiyo ya 12 kutakuwa na surprise ambayo uongozi tumeiandaa pale, mtaiona Azam Complex. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale uwanja wa Kigali Pele, watu wamejaa namna ile. Mchezo unaofuatia lazima mitandao mikubwa Afrika ifuatilie hiyo timu, waanze kujifunza tamaduni zetu, wajifunze tunawezaje kujaza viwanja vya ugenini. Maana yake wanataka kuona uwanja nyumbani tunafanyaje. Kwa hiyo nikwambie mshabiki wa Young Africans, hapa ndiko wakati ambako nataka tutengeneze standard yetu. Standard ya timu yetu itengenezwe hapa siku ya Jumatano.